Ya kanuni za adhabu.
Sikiliza, sheria ya kanuni za adhabu na sura namba 16.
Yes.
Kwa ni sheria ya 16.
Tuko sawa, tuko sawa.
Sura namba 16.
Sura namba 16.
Au mengine tutaelewa pole pole.
No.
Mheshimiwa Wakili, natamani tuanzie kwenye msingi huu
Huko huko.
Naam.
watu kuijua jinai ni nini?
Jinai ni kosa lolote ambalo mtu au kundi la watu linafanya dhidi ya jamhuri. Lazima tueleweke. Mtu au kundi la watu linatekeleza hilo kosa dhidi ya jamhuri,
Okay. Linafanya.
Mtendewa anakuwa jamhuri.
Ukisikia neno Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamshitaki.
inamshtaki mtu fulani, basi hiyo ni kesi ya jinai.
Na kwa msingi huo jamhuri ni nini?
Jamhuri ni kama tuseme nchi au state.
Serikali.
Aha.
Kwa maana kitu kama hicho, kwa maana ya tunakusudia yale makosa, mfano kama uhaini, mauaji, wizi, kumtukana mtu, kumuumiza mtu.
Kupiga.
Ukitukana ni jamhuri inakushtaki.
Ni kosa pia ile, kwa maana yale ni makosa ambayo adhabu zake pia zinakuwa kwenye makundi matatu: kifungo, faini au kifungo na faini.
Na nafanya vyote.
Hizo ndio hiyo tunaitaga makosa yale ya jinai. Mara chache sana watu wanatoa fidia kutegemea na kosa lenyewe.
Kwenye makosa ya jinai.
Makosa ya jinai. Naam.
Nimeuliza, nimesema hivyo wakili kwa ajili ya kuweka msingi mzuri, kwa sababu pia yako maswali watu huwa wanashangaa.
Naam.
Mimi na Malik Mansuri tumepigana ngumi, mimi nimemjeruhi Mansuri au Mansuri kanijeruhi mimi.
Naam.
Tukienda mahakamani, mimi nashtaki polisi, naandika maelezo, baada ya
Jamhuri ndio inakushtaki.
Polisi unatoa taarifa au shtaki?
taarifa, natoa taarifa kwamba kutendewa kosa, lakini baada ya pale mahakamani inakuwa ni jamhuri dhidi ya
Kwa maana unaenda kutoa taarifa ya utendekaji wa kosa hilo la jinai. Naam.
Jamhuri
Dhidi ya.
Mansuri au dhidi. Haya, sasa baada ya kuifahamu kupata msingi huo wa jinai, natamani sasa tuende pole pole
Sahihi kabisa. Naam. Naam.
sura ni kifungu cha 39
kwenye hayo makosa ya jinai kama ambavyo yamebainishwa hapo.
Naam.
Unatajwa uhaini ni nini?
Naam. Uhaini ni kosa, tunasema ni kosa la jinai ambalo mtu anatekeleza dhidi ya jamhuri.
Ndio.
Sasa ni makosa au ni mambo gani ambayo ukifanya ndio tunasema sasa umefanya uhaini? Kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 39 ambacho kimetajwa sana na ndugu mtangazaji pale, of course kenyewe kwa asilimia kubwa kimekuja kudadavua na kuweka misingi ya kwamba mambo gani yakitokea au mtu akiyafanya ndio atachukuliwa kwamba ametenda kosa la uhaini au atatuhumiwa kwamba huyu kafanya uhaini, ili sasa apelekwe mahakamani kwa taratibu za kisheria, kwa maana kukusanya ushahidi ili mahakama iweze kutamka kweli kwa mujibu wa kifungu hiki cha 39 na vifungu vidogo cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne.
Mansuri.
Je, vimekidhi vigezo hivyo na huyu mtu X kwamba kuhukumiwa kwa kosa hilo? Kwa hiyo kuna mambo mengi. Ukisoma kifungu cha 39 kifungu kidogo cha kwanza chenyewe kimetaja vitu kwanza viwili. Ambavyo kitu cha kwanza ambacho kitahesabiwa kama uhaini, mtu yoyote ambaye atamuua rais. Naam, atamuua rais, kwa maana rais wa nchi, kwa maana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye atakuwa mtu yoyote.
Kiongozi wa nchi. Au wa nchi yoyote.
Kwa hapo tunazungumzia mtu yoyote, kwa maana yake mtu yoyote yule ambaye atakuwa ametekeleza hilo wajibu huo au kosa hilo, basi atakuwa amefanya hilo kosa la uhaini.
Uhaini.
Kitu cha pili ambacho kimezungumzwa hapo, mtu yoyote au kundi la watu wowote ambao watatangaza vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi hilo itakuwa inachukuliwa kama kosa la uhaini. Hicho ni kifungu kidogo cha kwanza.
Kabla hujasogea, ukisema mtu kutangaza vita, unamaanisha ile vita yenyewe majeshi kuna huko au anaweza ikawa ni kusudia hiyo.
Naam. Naam. Sahihi kabisa, tunakusudia hiyo. Inawezekana unajua kuna baadhi ya watu ambao unaweza kukuta.
Sasa ngoja,
Naam.
Sikiza Mheshimiwa Wakili,
taratibu.
Naam.
kukusudia, yani hapo kusubiri, kutangaza au akitangaza mambo ambayo yanaashiria yanakusudia kufanya.
No, hapana, hivyo ndio vifungu vinavyofuata. Kifungu kidogo cha kwanza kimetaja vitu viwili tu, kumuua rais pamoja na wamesema ku levels, ukisoma pale levels war against, ukisoma subsection 2, subsection 1 ile pale A na B pale, kwa maana tukisema ya kwanza na ya pili.
Tangaza vita.
Kuanzisha vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ya pili, yes, dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa vita kwenye tafsiri sasa ukutana kwenye sheria za kimataifa za tafsiri ya vita, kwa maana humanitarian laws ambazo zinasimamia masuala ya vita na vitu vinginevyo, ambavyo ukiangalia masuala ya vita si lazima kuwepo kati ya nchi na nchi kama watu wengi wanafahamu.
Ya vita.
Na ndio maana utakuta kama Jirani unaweza ukakuta kuna makundi mbalimbali ya mitengenezo ya waasi yanaitwa. Kwa hiyo unaweza kukuta hapa Tanzania, na hii fahamike, kufanya majaribio ya kuua huko kwa rais, kumuua rais au kuweka miundombinu ya kumuua rais, mfano hiyo ambayo inavyofanyika wewe unafanya, si lazima uwe Mtanzania na kusudia, lakini pia kutekeleza hiyo vita ya hiyo kutangaza vita yenyewe sio lazima wewe uwe serikali. Hata kama ukawa tunazungumzia hiki, ukawa na kikundi chako ukawatengeneza wanajeshi, ukachukua kwa njia yote unayoona wewe mwenyewe, bado ukatangaza au kuiweka Tanzania kwenye vita, bado utakuwa unahesabika kama muhaini.
Kikundi tu.
Kifungu cha kwanza.
Yes. Sasa kifungu cha pili kinachofuata kikatoa sasa, ukumbuke hiki kifungu cha kwanza mtu anatekeleza mwenyewe, yeye mwenyewe anaua mwenyewe au anaingia vitani mwenyewe, labda kwa kushirikiana na watu wengine.
Yeye mwenyewe.
Hiyo maana yake yeye amtekeleza. Vifungu vinavyofuata, inawezekana wewe usiwe kwenye sehemu ya mapambano au sehemu ya kumua rais, lakini ukaweka mipango au ukaandaa watu au ukashawishi watu au ukawashauri watu kutekeleza ima kumuua rais au kusababishia maumivu kwa maana ya kumzuru rais au kuweza kumfunga rais au kumweka kizuizini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sika tunaona vizuri mpaka hapo?
Ndio ile kumzuia rais.
Yes. No, hapana, kumzuia rais sio taenda sehemu nyingine.
Ni swala lingine.
Hapa tunakusudia, na hapa tunazungumzia swala la wewe
Tuliza akili. Tuliza.
Wewe unaelewa?
mwenyewe ukiwa na nia ovu. Sasa mpaka hapo unafanya mambo yafuatayo wewe mwenyewe, ima kwa kumshawishi mtu au kundi la watu kutekeleza mambo hayo ambayo nayataja hapa. Kwa hiyo kuna jambo la kutekeleza mauaji dhidi ya rais. Hujaenda wewe kuua, lakini ndio ule seti hiyo mipango.
Umeshawishi watu
Labda tuelewane vizuri na wasikilizaji watuelewe vizuri. Kwa hiyo wewe ukifanya jambo, yes, au wewe ukawashawishi watu, kuna watu Mungu
Umekuwa mastermind.
kwa kauli zako pengine.
awajalia kipaji. Na maana unajua sasa hivi hii nchi tunavyokwenda bana, hali haieleweki kabisa. Unaona kabisa nchi ina njaa sana, nchi namna gani?
Fanya hiki na hiki na hiki. Fanya hiki na hiki.
Hiyo nitakupa mfano kwenye kesi za mwaka 1985 ambayo ilitokea kipindi hicho. Kweli kabisa watu wakatengeneza watu 19 wakafanya hivyo, wakashawishi wengine, bana unajua Tanzania sasa ina njaa sana, Tanzania sasa hizi ina mambo hayaeleweki, barabara hazipitiki, sio na nini. Cha msingi hapa tumuondoe rais madarakani. Si mpaka hapo tunaona vizuri. Kwa hiyo sasa hiyo inahesabika kwamba wewe umefanya uhaini. Lakini pia kama unaweza ukafanya matendo hayo hayo kwa lengo la kupindua serikali. Ukumbuke nilikuwa naelezea swala la kupanga mipango, kushawishi watu kwa kutumia kipawa chako ulichojaliwa kwa ajili ya kumua rais au kumweka kizuizini rais au kumfunga rais. Unaona mpaka hapo, hiyo inakuwa uhaini. Lakini pia kama utaseti hiyo mipango kwa kutumia watu wako au vikundi vyako unavyovijua wewe mwenyewe au njia yoyote ambayo wewe unaijua kwa lengo ya kuipindua, kwa maana ya kuoverthrow, yani kuipindua serikali, pia wewe utakuwa umehesabika kwamba umefanya uhaini. Lakini pia umeseti mipango yako au mambo yako unayofanya yakahesabika kama vile yanatishia bunge, yanatishia mahakama, yanatishia serikali kwa maana ya executive, pia wewe utachukuliwa kama umefanya kosa la uhaini. Naam.
Okay.
Naam.
Sikilizeni. Oh.
Lakini pia ukifanya ukashirikiana na maadui, ukishirikiana na maadui wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukishirikiana nao. Na kumbuka mipango hii sio lazima uifanyie ndani ya nchi ya Tanzania. Hata kama ukafanya nje ya nchi ya Tanzania, lakini malengo yako yakawa kushughulika na kutekeleza ya mambo hapa ndani ya Tanzania, bado utakuwa unahesabika muhaini. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anashirikiana na adui wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na lengo la kufanya hayo ambayo nimeyataja, ila kumuua rais au kupindua serikali au kufanya uhalifu kama huo, hiyo inakuwa ni uhaini.
Umemtaja mtu anaitwa adui wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Nani ni adui wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria?
Enemy wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana mujibu wa sheria inayozungumza ya kanuni za adhabu, ana naam.
Anatambulikaje? Yaani ili umjue huyu ndo adui sasa. Maana unaweza ukamsaidia Kissa, kumbe Kissa sio. Kumbe Kissa ni adui wa Jamhuri, lakini unaona ni Mtanzania mwenzangu tu, haina noma.
Adui ni mtu yoyote ambaye tunasema haitakii mema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Anaonekanaje kwa mujibu wa sheria?
Tafsiri za zile.
Tafsiri yake kisheria.
Yes, ndio kama hivyo, ina maana kwamba
Unamjuaje huyu haitakii mema Jamhuri ya Muungano kwa mujibu wa sheria?
naam, kumjua sasa, hiyo ni masuala ya kiuchunguzi.
Sheria tunasema hivyo, na ndio maana nasema kama alivyosema Madam Kissa, alivyosema kwamba tunaenda kuripoti kesi polisi, kwa maana lengo la kupeleka kule ili kesi polisi kuweza kuchunguza hizo nia ovu, kuweza kujua ni adui kweli au ni mtazamo tu wa mtu.
Watachunguza, kwa hiyo watagundua huyu ni adui au sio adui.
Kwa hiyo hakuna njia maalum ya kumtambua mtu akifanya hivi huyu ni adui.
Adu.
Adui
Wanapima, yani kwa tamani wanajua wanapima nini, yani kujua kwenye uchunguzi wanajua
kwenye uchunguzi
Sasa hayo ni mambo ya
hii ni
Sasa hizo masuala ya kiintelijensia, lakini so far kitu ambacho wanafanya wao kuangalia ile nia yako wewe ilikuwa
investigation.
intention.
nini, na je hilo jambo ulilofanya lilikuwa na lengo gani kwa jamhuri. Lakini inawezekana ukafanya jambo baya, wasikilizaji lazima waelewe vizuri.
tukiongea
Unaweza ukawa umefanya jambo baya, lakini wewe haukuwa na intention, haukuwa na dhamira ovu, kwa sababu lazima kuseme ili uweze kipindi unafanya ulikuwa sio kwamba unataka labda kupindua nchi.
Umefanya jambo baya lakini intention yako
Inawezekana ukawa umekaa na watu labda uko zako Marekani au uko zako nchi nyingine yoyote ile, wao wana mbinu nyingi wenzetu, wakaamua kutaka kujua siri fulani, wakiamini labda mtumishi wa serikali au Mtanzania ambao unaufahamu mambo fulani. Inawezekana tu akawa na kuuliza yale maswali akukudodosa wewe ukifahamu kwamba labda ndo unampa sifa za nchi yako, bana, unajua jeshi letu liko hivi na hivi na hivi na
kukudodosa. Unaelezea sifa za nchi yako.
kumbe ndio
hivi, sawa. Alafu yeye akaenda akatumia hizo taarifa, sawa, mpaka hapo, kumbe kuja kuidhuru Tanzania, ima kuipindua serikali au akiwa na lengo la kumua rais. Wewe ulikuwa hujui, lakini lengo lako lilikuwa jingine, lakini yeye zile taarifa alizopata akaenda akazitumia kivingine.
Sasa
Hapa mahakama ikijiridhisha kwamba huyu bwana kipindi anafanya ya mambo alikuwa hana nia ya kufanya nia ya kuweza kutekeleza hili kosa la uhaini, la usio maana.
alikuwa ana nia hiyo
Kwa hiyo hapo huwezi kukutwa na hatia kwa kosa la uhaini.
hapo kwenye adui, nia njema na nia mbaya pia tutakaa sana, kwa sababu sheria pia sijui kama inabainisha kwamba nia njema inapimwaje na nia mbovu
Sahihi kabisa. Naam.
kwenye uchunguzi huko sasa.
inapimwaje.
Sheria moja kwa moja haijaweka njia, lakini imewekwa misingi kuweza.
Haijaweka njia. Lakini unaamini kwamba inaweza ikatumika kama loophole pia ya kumdidimiza pengine mtu mwingine?
Nikakwambia wewe ukuwa na nia njema.
Hapana, siku zote kwenye sheria kuna kitu kinaitwa reasonability test.
Haitoi njia hiyo ya kudidimiza.
Thank you.
Again, and I wanted that.
Sawa mpaka hapo? Kwa maana hii reasonability test hiki ni kipimo cha ambacho reasonable, maana yake tunazungumzia mtu kutumia akili, tunasema common sense kwenye mazingira ya kuleta hayo maamuzi. Kwa hata jaji, waheshimiwa au mahakimu wanapoweza kusikiza, hata kama ukiachilia mbali kosa la uhaini, unaweza ukasema pia mtu atajiridhishaje kwamba huyu mtu mwizi nini, ndio vitu ambavyo vipo. Baada ya kusikiza ushahidi, unapima hizo testi zako, unaona kwamba kwa mazingira haya huyu bwana akafanya kweli, kwa ushahidi huu hapana, huyu japo kila kitu kimenyoka, huyu anaonekana kapigwa huyu.
Unaona kapigwa.
Kwa hiyo inategemeana na namna ya nyenzo za kiuchunguzi na matokeo ya kiuchunguzi na pia na mtizamo wa mheshimiwa jaji au mheshimiwa hakimu ambaye atakuwa anasikiza kesi maalum. Naam.
Nikurudishe nyuma kidogo, wakati tunazungumza ile aina ya pili ya uhaini, ulizungumza ishu ya kushawishi.
Naam.
Unaweza ukahukumiwa ama ukabainika kwamba ni mhaini kwa kushawishi watu kufanya kitendo fulani.
Naam.
Ukatolea mfano kesi ambayo imewahi kupita nyuma ya watu kuwashawishi wenzao kwamba kuna hiki hakiendi sawa, barabara hizi sio sawa, hii serikali haitufai na nini, ikanirudisha kwenye siasa zetu za kawaida.
Naam. Naam.
Kumsikia kwenye majukwaa watu wakisema mambo hayaendi sawa, tumtoe huyu rais kwa kura na nini, ni kitu cha kawaida.
Naam.
Kusikia wanasiasa wakizungumza mabaya ya serikali, wakionyesha wazi kabisa kwamba lengo lao wananchi waikatae serikali, tunayasikia sana.
Naam.
Nini kinafanya ipimwe kwamba sasa huyu amezungumza lakini alipofikia hapa bado sio uhaini, huyu kazungumza kafikia hapa, sasa huu ndio uhaini?
Nini mpaka?
Na
Mpaka
Mpaka
mpaka naweza nikarudi kule kwenye reasonability test, lakini nafahamu kwa sababu nafanya hizi kesi mara nyingi za jinai na nimepata bahati ya kufanya na mimi mahojiano na wataalamu mbalimbali wa jeshi la polisi ambao nao tunashirikiana katika haya maswala. Kimsingi kabisa ukisikia kitu kinaitwa taarifa za kiintelijensia, mpaka hapo hizi taarifa zenyewe kule ndani ya jeshi la polisi kama ilivyokuwa hapa tu kwenye studio yetu, kwa maana kuna watangazaji kila mmoja na kazi yake, ili kipindi kiende hewani kuna watu wengine hawasikiki na hawaonekani.
Inaonekana.
Sasa wao hiyo taarifa ikishakuwa imepelekwa kwao, wao ndo wanaweza kusema hiki kipengele hiki au taarifa hii japo imezungumzwa na huyu kiongozi labda wa kisiasa, je, namna ya utekelezaji wake ukoje? Sio kwa unaona mpaka hapo. Inawezekana mtu kama mimi leo sina mtu kwenye jamhuri kwa maana kwenye system tu kwa lugha ya kawaida kusema anaweza akaniwezesha kutekeleza uhalifu fulani fulani fulani. Sawa mpaka hapo. Sasa nikasema pale, nikatamka tu kauli labda kwenye mtandao kwenye nini hapa, mimi namuondoa rais mathalan, nikatamka tu hivyo. Moja kwa moja hawezi kunipeleka mahakamani.
Wataniita na kunihoji. Na ukifuatilia kesi nyingi za namna hiyo utasikia fulani kaitwa kituo fulani kwa ajili ya mahojiano.
Waone uwezekano wako wa kutekeleza.
Sasa pale kabla ya kuitwa lazima ukumbuke wao wana njia nyingi. Wameshachukua labda simu yako, wameshaangalia marafiki zako, wameshafuatilia baadhi ya taarifa za huyu jamaa njaa tu ana lolote, asitupotezee muda huyu.
Alikuwa anatani.
Sawa mpaka.
Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi ninavyofahamu wao pia sio kwamba tu wanakurupuka tu kwenda kwa sababu jamaa akatamka akaenda mahakamani, wanaangalia uwezekano pia wa kushinda hiyo kesi na uwezekano pia wa hicho kitu ambacho wewe ulikuwa umekifanya na mazingira yake.
Ukisema
Inawezekana ikakuta
Hapo kwenye nukta hiyo mimi nilikuelewa vizuri sana kwamba yawezekana pia ukaitwa kwa ajili ya mahojiano, lakini nia yako ikaonekana si, yani wewe ni
naam. Sahihi kabisa. Sio hiyo.
haukuwepo.
unazingua, ni mzinguaji tu.
Ya, kuna sahihi kabisa.
Yani wewe ni apecha lolo abechede, yani
Acha njaa.
Naam.
Wakwambia wewe mpindwe nani nyumbani.
Lakini kuna kanuni moja ambayo wao
umpindue nani bana kaila kala nenda mbele.
Karibu.
wanaitumia, hawadharau taarifa.
Thank you.
Kila taarifa wao wanafanyia kazi kitaaluma, kwa sababu huwezi kumjua huyu mtu anaweza kutekeleza au
Lazima waichunguze.
Au hatekelezi.
hatekelezi kwa kumwangalia.
Mpaka
Kama wewe unavyopata shida kumjua huyu kitu gani hapa kitafanyika, huyu kumjua au kutokumjua. Na wao pia ile kwa sababu wamekaa darasani wamesomea hayo maswala, watakuta wao na sheria ndio inavyotaka haswa, kwa sababu tukizungumzia hiyo maswala ya upelelezi pia sio kwamba askari anaamua tu, ni taratibu za kisheria zipo, kesi za namna hii zinapelelezwa vipi na njia zipi za kufanya, wao pia wanafanya.
I say.
Naam.
Nimewiwa kuweka msisitizo tena. Tunachokijadili hakihusiani na kitu chochote.
Chochote ambacho hakuna kesi tunaorifaa.
Naam.
Yaani hatuna baada ya
Sisi tunatoa elimu.
Naam.
kusikia taarifa hizo tukasema tu ni muhimu watu wakaelewa.
Muhimu sana. Fahamu.
Maana watu wasije wakaondoka nayo hapa wakayabeba kwamba ndo
Sisi tunatoa tu elimu ya sheria.
Sisi tunatoa na kesho na kesho kutwa tutaendelea kutoa elimu labda kuhusu ubakaji, ili iwe kesi ya ubakaji.
Lakini
Ndio utaratibu wetu, tumeamua hivi watu kuweza kuelewa. Kama ambavyo umesikia serikali ipo kwenye mchakato, tumekusanya maoni kuhusu taarifa za haki jinai. Sasa miongoni mwa mapungufu watu hawazifahamu hizi sheria. Yaani mtu haelewi hata akipigwa anafanyeje, hiyo ndio nini.
Watu walikuwa wanaamini uhaini ni mauaji.
Sasa sijui unanielewa.
Kuua.
Kwa hiyo lengo letu ni upate elimu tu. Chukua elimu tu, ondoka nayo. Endelea mtaalamu.
Mengine utajiongeza mwenyewe, si ndio?
asante sana. Sahihi kabisa, sahihi.
Tulisema mwanzo kwamba wewe chukua dokumenti zote kaa nazo nyumbani, jiambie mwenyewe hii ndio.
Pata elimu.
Poleni na majukumu huko manispaa ya Bukoba. Kuna changamoto. Tunakushukuru sana Mbogo, dereva wa bajaji kutoka 105.2, asema nimempata vizuri ndugu yangu. Haya, asante sana. Namwambia Justin Kesi, ushindi ni ushindi tu.
Michezo kule.
Sawa, ni jumbe ambazo zimeendelea kupita pamoja sana mpaka tamati. Anaitwa Jafari Kopo kutoka Kilimanjaro pande za Moshi mjini. Hivi Kilimanjaro ndio mkoa?
Mkoa Moshi ni wilaya.
Moshi ni wilaya.
Kuna Moshi vijijini, Moshi mjini, zote wilaya hizo.
Sawa basi, tumekufikisha nyumbani kwa mzee Mtei.
Ndio bwana. Himo ni kitongoji.
Basi.
Mzee himo.
Kitongoji cha nini?
Himo sio kitongoji, tuwadanganya.
Haya, tu.
Sawa, hukumu.
Kisa malizia kabla hatujakwenda kwenye nani? Au tutarudi kwenye na hilo. Tumalize kabisa.
Nadhani tumalize kabisa. Tumeshajua mizizi. Sasa kuna vitu viwili. Kuna hukumu na haki za mtu akiwa anatuhumiwa.
Haki za mtuhumiwa
Ya haki za mtuhumiwa. Huwa tunasikia kwenye kesi zingine kwamba kosa hili halina dhamana, hili lina dhamana, hili anaweza akawa anafanya hiki, hili anaweza akawa hafanyi hiki, haruhusiwi hiki, hiki humuoni kabisa.
lina dhamana. Lakini kabla kisa kabla tujafika huko, kuna swali niliuliza mapema kabisa mwanzoni.
Karibu.
Nilisema ni nini kilipelekea tukafika kwenye mazingira ya kuwa na sheria ya uhaini. Pengine kwa mujibu wa historia, nyinyi ni mawakili na wanasheria wasomi, mnaweza mkatupitisha huko. Mimi nikasema miaka ya zamani kidogo niliwahi kuisikia hii. Kwa nini tukafika kwenye uhaini moja kwa moja tukasema tuingize kwenye utaratibu wetu wa kisheria kabisa
Naam, asante sana kwa swali lako zuri. Kama ulivyosema, sheria msingi wake ni history, kwa maana ya historia. Kwa maana japo sijajua swali lako moja kwa moja limelenga kwa Tanzania au wapi.
kwa Tanzania kwanza?
Yes, kwa Tanzania labda tufahamu kwamba hili kosa la uhaini lilikuwepo toka enzi za ukoloni. Na lazima ifahamike kosa hili la uhaini asili yake haswa ukifuatilia ilikuwa ni kuilinda serikali dhidi ya maadui wa serikali. Ndio maana hata ukiangalia tafsiri ya hichi kifungu cha 39 imetakwambia kuua sio kumuua Omari Kirwanda. Ukinua Omari Kirwanda tunakupeleka kwenye 196, 197 ya normal murder Ile mauaji ya kawaida utashtakiwa kule na kwa taratibu za kule ya sheria hii ambayo nimeitaja.
Moja
Lakini hichi kifungu ambacho nimekizungumzia 39 ambacho msingi wa mjadala wetu leo, utaona kabisa kwamba wanaohusika au wanaokuwa protected, wanaolindwa kwenye hii sheria kifungu hiki haswa ni wale watu wenye mamlaka na kulinda dola, kwa maana ya nchi kama nchi. Kwa hiyo ukiwa na nia ovu kuweza kuipindua, ukiwa na nia ovu kumdhuru rais, ukiwa na nia ovu kuidhuru mihimili. Ndio maana nilisema pale executive, judiciary and parliament, kwa maana ya bunge, serikali pamoja na mahakama.
Parliament na mahakama
Ukiangalia kile kifungu ndio kimeshughulika na watu wa namna hiyo pamoja na nchi kama nchi. Kwa hiyo kihistoria, ukiangalia hii historia yake imeanza mbali, na ukizingatia kwamba misingi ya sheria yetu sisi tunasema ni common law, kwa maana ni sheria ambazo zilikuwa zinatumika Uingereza, afu zikaja miaka 1800 zikaja kutumika India baada ya kufaulu kipimo pale kusema kutumika vizuri pale, sisi pia wakoloni ambao walitutawala kwa maana ya Waingereza wakasema wailete wazilete huku.
wazilete
Kwa hiyo kihistoria hii ina historia mbali sana ya hii kosa la uhaini. Lakini kwa Tanzania hapa pia baada ya kupata uhuru tulikuwa tunaendelea, kwa sababu kulikuwa na matukio ambayo ya nia hizo ovu za kuweza kuizuru serikali kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kaonekana ni busara na ni sahihi sasa kuendelea nayo hii sheria na ikiwemo kuingiza katika hii sheria ya kanuni za adhabu. Lazima ufahamu huko nyuma ilikuwa haitwi jina hili, kwa maana ya kwa sababu sasa tunatumia the Penal Code Act. Lakini kabla ya mwaka 2002 kuja chini ilikuwa ni Penal Code Ordinance, so act tena. Sasa hiyo ni mambo ya kisheria. Huko nyuma, huko kipindi cha ukoloni navyo ilikuwa inatambulika kwa jina jingine, lakini itosheke kusema kwamba pale ambapo vitendo hivyo vilivyokithiri vya kuwa na nia ya kutaka kupindua serikali au kuizuru serikali, ndipo ikaonekana kuna haja sasa ya kuwepo kwenye sheria zetu kifungu hicho ambacho kinapiga marufuku.
kwa jina jingine.
Na ndio maana mara ya kwanza nilisema kipindi najibu swali lake kuhusiana na kesi za jinai, kama haya makosa ya jinai, lazima kuwepo na sheria ambayo inasema kitendo fulani ni kosa na adhabu yake ndio hii.
Adhabu yake ni hii hapa.
Kama sheria kipindi kinatekelezwa hicho kitendo akijaitafsiri hiyo kama kosa, bado huyo mtu hawezi kumchukulia hatua. Na kama sheria bado haijatamka adhabu ya hicho kitu, huwezi hilo kosa pia mahakama haiwezi kumpa adhabu, kwa sababu mahakama iko pale kutafsiri sheria.
Kweli
Kwa hiyo nikija kwenye swali lako, baada ya vitendo hivi kukithiri vya uhaini, ndipo ikaonekana kuna umuhimu sasa wa kuwepo na vifungu ambavyo vinapiga marufuku au vinatangaza kwamba hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria.
Wa kutengeneza. Sasa umenipa kitu kingine cha vitendo kukithiri, utatuambia mara baada ya kutupa adhabu hivyo vitendo vilivyokithiri kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu nyinyi mmesoma sheria pengine, na hiyo unaweza ukatusampia at least baadhi ya kesi ambazo ziliwahi kutokea hapa zikihusisha mapinduzi hayo kutaka kumuondoa rais madarakani.
Naam. Naam. Sawa, sawa. Sawa. Ni sahihi.
Lakini twende kwenye adhabu na haki ya mtuhumiwa.
Haki ya mtuhumiwa au haki za mtuhumiwa, maana sio moja. Mtuhumiwa ana haki nyingi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyofanya marejeo mara kwa mara, na mara ya mwisho ilikuwa imefanywa mwaka 2005. Katiba imetamka kwenye kifungu ibara ya 13 kwa ujumla wake kuna kitu kinazungumziwa presumption of innocent. Kwa maana presumption of innocent maana yake ni ile dhana ya mtu kutokuwa na hatia mpaka mamlaka yenye nguvu kwa mujibu wa katiba ambayo ni mahakama itakapotamka vinginevyo.
mahakama
Kwa hiyo huyu mtu hata kama tunasema leo hii ametuhumiwa labda kwa kosa la kutaka kuipindua serikali, ili watu waelewe tu vizuri kama hivyo, bado huyu anabaki kuwa mtuhumiwa mpaka atakapopelekwa
Utakapothibitisha.
sio mtenda,
mahakamani, ushahidi utakapopokelewa na atakavyojitetea, na ndipo mahakama itakaa chini na kuweza kuona ukweli huyu bwana katenda ili kosa au hajatenda. Kwa hiyo kipindi chote hiki ana haki zake za msingi. Vivyo hivyo mtu anavyotuhumiwa kwa kubaka au kutuhumiwa kwa wizi, bado huyu ataendelea kuwa mtuhumiwa mpaka hapo mahakama itakavyojiridhisha na kwamba kutamka kwamba huyu mtu ni mtuhumiwa wa kosa ambalo ameshtakiwa nalo. Kwa hiyo hapa kuna kuwepo na haki nyingi ambazo anakuwa nazo, mojawapo haki ya dhamana, mojawapo kuwepo na haki ya kuweza kusema kulinda utu wake, kwa maana usiende sasa ukamtendea vitendo ambavyo vinaenda kinyume cha utu wake, kwenda kudidimiza utu au kukandamiza ule utu wake.
kinyume na utu wake, kinadidimiza utu.
Naona kutokuwepo na haki ya kusikilizwa, anakuwepo na haki ya uwakilishi, tunataka legal representation. Na ndio maana kwenye makesi kama haya, kesi kama hizi za uhaini, hata kama mtu akishtakiwa hana uwezo mathalan, basi jamhuri chini ya sheria ya msaada wa tunasema Legal Aid Act, sheria ya msaada wa kisheria inatakiwa imlipie wakili wa kuweza kumwakilisha Kwa sababu hayo makosa makubwa makubwa kama hayo ya madawa, ya mauaji, ya uhaini, yote yanatakiwa serikali kwa maana ya jamhuri impe wakili mtu ambaye hana uwezo wa kumweka wakili. Hizi zote ni katika kulinda haki zake. Natambua, nazungumza haraka kidogo.
Ndiyo.
Natambua swala la dhamana, kuna baadhi ya makosa wameweka ukomo, kwa maana makosa haya hayatakiwi kuwa na dhamana kwa mujibu wa sheria ya kanuni za mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 kama ilifanywa marejeo mwaka 2022, kwa maana Criminal Procedure Act cap number 20 revised 2022 yenyewe ukisoma kifungu cha 148 kama sijakosea, umeweza kuweka pale baadhi ya makosa ambayo haya inaonekana hayana dhamana, ikiwemo mauaji, uhaini pamoja na makosa mengineyo ambayo ya madawa ambayo yenyewe yameweka limit kwamba ili dhamana ipatikane kuwepo na hiki.
Hayana dhamana.
Lakini msingi wa katiba hamna kosa ambalo halina dhamana. Katiba kila kosa linataka lipate dhamana na ni haki ya mtuhumiwa, msingi ambao ule presumption of innocence, kwa maana huyu mtu tukimweka ndani maana yake nini? Atakuwa amechukuliwa kama kafungwa. Lakini ikumbuke pia katiba hiyo yenyewe ukisoma ibara ya 30 kama sijakosea, inasema kwamba hii katiba pia inasomeka na sheria zingine za nchi.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako, haki za mtuhumiwa ndizo hizo nyingi sana zipo, lakini hata kama huyu mtu akiwa kosa lake halina dhamana, yuko ndani, bado atendewe zile haki, na ndio maana atakuwa kupewa chakula, atakuwa kupewa sehemu ya kulala, akiumwa atibiwe, asikilizwe, ndugu zake wamtembelee na waweze kumwangalia.
Kusikilizwa.
Unaona mpaka hapo? Kwa hiyo hizi zote hakuna kushurutishwa.
Hakuna kushurutishwa ukiwa mtuhumiwa.
Hata unavyokamatwa askari lazima ajitambulishe cheo chake, ajitambulishe anatoka kitu, sio kofi tu, hata kukuburuza.
Asikupige hata kofi.
Sasa hapo inategemeana kitaalamu.
Aha.
Hapo kidogo kuna vitu viwili tunazungumzia. Askari atakiwi kutumia unreasonable force. Sasa ukizungumza unreasonable force ni zile nguvu ambazo hazina maana. Kwa nini? Kama askari anakuja hapa leo anatuambia bwana, nimekuja kumkamata Omari Kirwanda, tuna mtuhumu wa kosa fulani. Alafu dada yangu hapa akasema hapana, huyu wakili wetu hapa hatoki vyovyote atakavyokuwa.
Tapigwa kofi mimi.
Sasa mpaka hapo. Sasa hapo ina maana kwamba unamlazimisha askari kuweza kutumia nguvu kwa sababu ili atekeleze wajibu wake.
Anipige kofi.
Lakini ikionekana kwamba mimi nimetii, nimenyanyuka, labda tunauliza tu bana, wewe mwenzangu nani?
Unyanyuka ukaenda.
Unatokea kituo gani?
Ah, okay.
Na mimi hapa sasa labda naomba sasa namalizia kazi ya watu, anatakiwa anisubirie.
Ehe, nilikuwa nataka kuuliza hapo.
Lakini sasa sio kwamba namalizia kazi ya watu alafu labda yeye anaona kuna njia nyingi za kuweza mtu kukimbia. Hapa ni rahisi, mlango ni mmoja, kutokea hapa ni ngumu. Sasa hapo kwa anaweza akanisubiria pale, lakini kama kuna mazingira ambayo yeye anaona kwamba huyu mtu nikimwachia hata dakika moja tu na huyu hapa tayari atakimbia.
Atachimba.
Kwa hiyo ana uwezo wa kusema hapana bana, ngoja kwanza tufanye kwanza mawili, tukuweke kwanza chini ya ulinzi sehemu salama, ili mambo mengine yafuate. Lakini atafanya kwa kufuata utaratibu wa kisheria, namna ya kuaresti na namna ya mambo mengineyo.
Ah. Bado tamu.
Naam.
Fine tamu.
Malizia na adhabu.
Tumalizie hizo kwenye adhabu.
Naam.
Sasa ile ya nani tutafanya siku nyingine.
Basi.
Asante.
Sababu ya muda.
Basi sawa, kwa sababu ya muda.
Adhabu ya uhaini ni kifo.
Basi.
Hamna adhabu nyingine. Adhabu ni moja tu. Uhaini ukigundulika bana umefanya uhaini, adhabu yako ni kifo, kwa maana ya death penalty. Na kwa mujibu wa kifungu namba 25 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 kama ilifanywa marejeo mwaka 2022 imetoa adhabu 8 za makosa ya jinai. Lakini adhabu namba 1 ambayo ni kubwa kuliko zote ni adhabu ya kifo, kwa maana death penalty, kwa maana death penalty.
Ambayo inatekelezwaje?
Utekelezaji wake ni kwamba baada ya wewe kuhukumiwa na mahakama, pale mahakama imenawa kwamba fulani ulishtakiwa kwa hili, umekutwa na hatia, kwa hiyo mahakama imekutia hatiani kama ulivyoshtakiwa, hivyo basi inakuhukumu wewe kunyongwa mpaka kufa. Jaji akiweka wino wake pale kamaliza, mheshimiwa jaji. Sasa taratibu za utekelezaji ni taratibu kidogo ni ndefu, lakini kwa kifupi inahitaji ithbati au kuthibitishwa au kupitishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili yule mtu aweze kunyongwa. Mheshimiwa Rais akisha saini kwa baada ya kufuata utaratibu, basi yule mtu ambaye ameajiriwa kwa kazi maalum ya kunyonga watu, basi yeye atatekeleza.
Kuna kitu nimefikiria.
Ya, kuna mtu ambaye mpaka leo tunazungumza, rais wa mwisho kutekeleza alikuwa Mheshimiwa Mwinyi kama sijakosea.
Mungu anisaidie.
Lakini mpaka leo kuna watu ambao wanalipwa mshahara kwa ajili ya kufanya kazi ya kunyonga.
Na wanyonge.
Japo hawajanyonga, lakini wao wako pale standby na wanaendelea
Lakini wakili
Wanasubiri.
kupata hicho kitu. Naam, asante.
tumalizie hapa. Kuna mtu ashai kuhukumiwa kunyongwa, sio paka kifo, ila kunyongwa tu.
Wapo?
Unanyongwa nyongwa unaachwa.
Hapana, hapana.
Ukisikia kunyongwa maana kunyongwa mpaka kifo. Ukisikia kunyongwa ni kunyongwa mpaka kufa.
Kuna kunyongwa mpaka kifo.
Nilisikia kuna kunyongwa hadi kifo, alafu kuna
Kuna kunyongwa.
Naam.
kunyongwa.
Naam.
Sasa hiyo
Unaweza ukanyongwa mkono.
Lazima tufahamu kwa sababu hilo swali zuri, kwa sababu njia ya kumua mtu au za kumua mtu ni nyingi.
ni kumnyonga. Lakini kumnyonga ni moja wapo.
Unaweza tu mwingine akabounce akampiga ngumi ya kolomeo akafa, mwingine akampiga sindano ya sumu akafa, lakini utekelezaji wa sheria ya death penalty ni by, yani tunasema death by hang, ile kunyongwa shingoni kwa kamba mpaka kufa, sio kwa waya wala sio kumpiga mtu na kichwa labda na lungu kichwani, hapana. Yani njia inayotumika kutekeleza ya hii adhabu ni kunyongwa. Na kule magerezani kama watu ambao wameweza kutembelea na inaruhusiwa kutembelea, basi unaweza kuona sehemu maalum ipo imeandaliwa kwa ajili ya shughuli hiyo.
Ya kunyonga.
Kuna sehemu anayesimama huyu mtu ambaye anatekeleza hiyo hukumu, kuna sehemu ambayo mtu anakaa kwa ajili ya kuomba dua au kuomba kufanya sala kabla ya kuingia hapo.
Kwa hiyo linasubiriwa tamko.
Za mwisho
Anaweza pia akawa kuna sehemu zaweza kukutana na baadhi ya ndugu zako ambao unaweza kuagana nao na viongozi wa kidini. Baada ya hapo sasa, baada ya kuona sasa saizi muda wako umefika, yule bwana atakwambia sasa ingia kwenye chumba chako, kaa sehemu fulani, haya bwana tulia, funikwa kitambaa, unawekwa kamba. Jamaa anatekeleza
Mtu ananiambia tulie.
kunyonga.
kazi yake ya kuweza kunyonga.
Si tulie.
Naam.
Naweza ukanyongwa pia kisa
Tulie.
Naam.
ufurukuti au kafurukuta baadaye huko kisha umeshatolewa pale.
Tulia.
Naam.
Haiwezekani.
Ah, basi.
Naam.
Tukushukuru sana wakili msomi Omari Kilwanda.
Naam.
Umetupa elimu ya kutosha, naamini kila mmoja amepata elimu hapa.
Ah, nzito hiyo.